Habari yako?
Bwana, fresh sana mzee.
Safi eh?
Bomba.
Hivi nani amekuvalisha siku ya leo?
Bwana, huu mjumba pamoja na suruali kanivalisha Uziman Tanzania ambaye anafanya kazi nzuri sana. Kwa hiyo ndo kafanya nimekuwa safi sana. Lakini kiatu kile Sky Mocha. Yes mzee.
Kahusika. Hivi tume nani ndo tumekaa rangi fulani hivi kama ya wekundu kwa sababu ya Liverpool au kwa sababu gani?
Ukitazama rangi bwana ni rangi ya damu ya mzee. Kwa hivyo sio Liverpool wala sio nani. Basi tu shemeji yako alinichagulia kwamba bwana leo itabidi wake na nyeusi fulani hivi afu baadaye mida mida ubadilike. Afu utakaa humu. Kwa hivyo sikuwa na mawazo hayo, ingawa kama unanipa hivi mawazo sasa hivi Kama inakuja hivi.
Kama inakuja kuja. Tuzungumzie tuzo za leo ambazo zimetolewa hapa. Kama mtangazaji ambaye upo kwenye media unazizungumzia vipi hasa?
Nafikiri kwa matarajio ya wengi kwa zaidi ya asilimia 80 ni kama yamekidhi kiu za wapenda soka wengi, kwa sababu ukiangalia majina ya wale ambao walishinda ni kwa asilimia kubwa sana wameshinda. Mimi binafsi na kufuatilia maoni hapa na pale kwenye mtandao kwa muda mfupi ambao nimetazama, kasoro ama malalamiko kwa mashabiki wa soka huwa hayaishi na uwezi ukamridhisha kila mtu. Kwa hivyo kwa upande wangu nahisi kwa asilimia kubwa ni kama imekata kiu hivi, na waliopata tuzo leo wengi wao tena kwa zaidi ya asilimia 80 wamestahili.
Hivi ni kipengele gani ambacho wakati unakuja leo ulikiona kwamba kipengele kile kikaibua maneno mengi sana? Ni wapi hasa ambapo uko unawaza sana leo?
Nafikiri inaweza ikawa kipengele kwa ukweli inaweza ikawa ni kipengele cha beki bora.
Bora. Ulikuwa unafikiria kina nani hasa?
Amestahili aloshinda Enoch Inonga. Of course to be honest mimi sikuwa nafikiria sana kama anaweza kuchomoka pale salama, lakini kwa sababu ameingia kwenye top 3 ina maana yeye ni bora kati ya bora. Kwa hivyo kwa kile ambacho kimeamuliwa bila shaka anastahili.
Sasa mashabiki wa Yanga msimu huu wamekuwa na furaha kubwa sana. Tumeona wakikosa ubingwa kwa maana misimu minne, lakini msimu huu hapa amefanya vizuri sana. Na ukiangalia katika utolewaji wa tuzo leo, Yanga wamehusika katika kunyakua tuzo nyingi sana. Inawezekana ndio timu ambayo imeongoza kuchukua tuzo nyingi sana. Unadhani ubora wa Yanga katika msimu huu umetokana na nini hasa?
Nafikiri ubora wa Yanga kama ulivyouliza ni process. Ubora wa Yanga ni safari. Ubora wa Yanga kwa zaidi ya misimu minne wamekuwa wakihangaika kutaka kurejesha makali yake ya kweli kujiita mabingwa wa kihistoria. Wamestruggle sana katika misimu ambayo Simba wamechukua ubingwa. Nafikiri kazi kubwa ambayo wahusika waliifanya kukaa chini na kuona wapi wanakosea na kuleta wachezaji wenye quality, lakini pia udhamini kuingia pale kuongeza nguvu ya kifedha. Unafahamu Yanga ilipotoka, Yanga imetoka sehemu ngumu kabisa ya kuchangisha watu na vitu kama hivyo. Sasa hivi wana uwezo wa kuleta mchezaji ambao wanamhitaji, tena wakashindana hata na wapinzani wao na wakapata saini. Kwa hivyo nafikiri ni sehemu ambayo wamejiweka, ambayo walipaswa kuwa baada ya utulivu mkubwa kutafakari ni wapi wamekosea. Level ya kiwango imekuwa ni kubwa sana. Mimi nasema siku zote Yanga msimu huu imekuwa ni bora, imeongeza uwezo wake, lakini Simba imekuwa chini, imepunguza uwezo wake ama kiwango. Kwa hivyo wamestahili kwa namna yoyote ile. Unafahamu duniani timu ikimaliza unbeaten haijapoteza mchezo hata mmoja ni kitu kikubwa sana. Nafikiri hata Watanzania wanapaswa kulifahamu hilo. Ulikuwa unasubiri Yanga ipoteze, Yanga ipoteze. Bana leo wanakufa, hawafi. Wamefanikiwa kumaliza msimu mzima bila kupoteza mchezo hata mmoja. Nafikiri wamestahili kwa kile ambacho walikiandaa wenyewe, na bado kuna future nzuri, mustakabali uko vizuri sana kwa upande wao.
La mwisho hili hapa, katika mazuri yote lakini uoga yakosekani mapungufu. Ni kipi hasa ambacho nakiona katika msimu unaokuja? Ni wapi bodi ya ligi ama ligi yenyewe wabadilishe ama waweke sawa? Kipi ambacho nakiona kwenye ligi kinahitajika kiboreshe zaidi katika ili tuweze kupata misimu mingine bora zaidi ambayo inakuja?
Nafikiri niwe tofauti kidogo na baadhi ya watu ambao walisema pengine ligi ilikuwa na ushindani. Ligi ilikuwa na ushindani mkubwa sana. Unaweza kuona mpaka dakika za mwisho ndo tunafahamu nani anakwenda kucheza playoff na nani anaungana na mwenzake kwenda kushuka daraja, na hata zile nafasi za juu hazikuwa na uhakika. Siku ya mwisho ndo wanapatikana watu wanaokwenda kuiwakilisha Tanzania kwenye michuano ya kimataifa. Ni maeneo machache, ni maeneo madogo, sio makubwa sana. Tumetoka katika wakati ambao ratiba ilikuwa inasumbua, lakini sasa hivi ratiba imekwenda vizuri kwa asilimia kubwa. Nafikiri ni miundombinu.
Hasa viwanja. Sisi wapenzi wa soka tunatamani kuona mchezo wa soka ukipigwa katika pitch. Achana na majukwaa, si hata kusimama hatuna issue. Sisi tunataka sijui leo unashika kiuno unasema da, leo tuko Sokoine itakuwaje leo mvua imenyesha? Hapana. Miundombinu kwa maana ya pitch, lakini vile vile kurekebisha pia katika eneo zima la maamuzi, katika kuzisimamia zile sheria 17 za soka. Kumekuwa kuna malalamiko hapa na pale, licha ya kuwa yamepungua, na baadhi ya makosa makocha wanafanya, I mean marefa wanafanya, unaweza ukajiuliza mimi mbona nimeona lakini yeye hajaona. Kwa hivyo wakati mwingine ni kuna makosa ya kibinadamu, lakini pale ambapo pamepungua inabidi kurekebisha zaidi na kuboresha. Kwa hivyo ni miundombinu na swala zima la uamuzi.
Ahmed, mimi nashukuru sana kwa wakati wako.
Bana, pamoja sana bro.
Asante sana.
Kasi Media, infos, updates, news and gossip in town. Yote ndani ya Kasi Media. Usisahau kusubscribe, kulike, kucomment na kushare kwa wana. Tukuletee zote kiganjani. Wow.